Demonstrate kauli aliyotamka Kristo takriban miaka 2000 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kristo takriban miaka 2000 iliyopita katika Mathayo 5 mstari wa 13 alitamka akasema, ninyi ni chumvi ya dunia. Jambo la kushangaza, Daktari Luka anarekodi ya kwamba sisi ni chumvi ya dunia, lakini hakuweza kudemonstrate kwa nini Kristo hakusema labda ninyi ni mchanga wa dunia. What is so special salt? Ndicho tunachoweza kudemonstrate ya kwamba kwa nini Kristo hakuweza kutamka ya kwamba ninyi ni mchanga wa dunia, akatamka ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, na Daktari Luka akarekodi hiyo kauli. Hapo tutakuwa tuna maji ambayo haya maji yatawakilisha ulimwengu ambao ni ulimwengu wenye dhambi. Haya maji ni ulimwengu ambao umekwisha anguka dhambini. Kristo alikuja hapa duniani kwa ajili ya kuwatafuta watu ambao tayari wamekwisha potea. Kristo alikuja kuleta neema, na wakati analeta neema hiyo, utasoma vizuri katika The SDA Bible Commentary Volume 5 uone Mama White ana comment kitu gani pale ambapo Kristo alisema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Hivyo kanda ya UDOM imeamua kuja kudemonstrate ya kwamba Kristo hakubahatisha, alimaanisha aliposema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, na ndio maana Kristo hakusema ya kwamba ninyi ni mchanga wa dunia. Kutakuwa na jaribio fupi ambalo litaonyesha kile ambacho Kristo hasa alikimaanisha alipotamka ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, na hakuweza kutamka ya kwamba ninyi ni mchanga wa dunia. Tunayo mayai mawili. Yai moja litawakilisha kundi kubwa la watu ambao kwa namna moja ama nyingine walipokuweko hapa duniani, walipoingia hapa duniani katika ulimwengu wenye dhambi, katika ulimwengu wenye dhambi, watu walipoingia katika ulimwengu wenye dhambi wakajikuta wamezama katika dhambi. Kwa huu ni ulimwengu ambao Kristo sasa anakuja, anaukuta ulimwengu ambao una watu ndani yake, lakini watu hao wamezama katika dhambi. Na ndipo Kristo anapokuwa akifundisha na watu wakarekodi kauli yake aliposema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, alimaanisha kitu fulani. Unaweza ukawa ni Mkristo, unaweza ukawa ni mwanaTUCASA huko pale Ulizi, unaweza ukawa ni mwanaTUCASA huko kule Iringa, unaweza ukawa ni mwanaTUCASA huko UDOM, lakini ukawa ni mchanga. Lakini vile vile unaweza ukawa ni mwanaTUCASA ukiwa Ulizi, unaweza ukawa ni mwanaTUCASA ukawa UDOM, ukawa ni chumvi ambacho Kristo alikisema. Kristo alichokihitaji ni kwamba sisi tunapoingia sasa katika ulimwengu ambao wanadamu wamezama katika dhambi, ni lazima tulete effect fulani. Unapokutana na kundi kubwa la watu wamezama katika dhambi, ni lazima ulete effect fulani, watu hao waelee. Na watu watakapoelea, ni rahisi kwa kitu kilichozama kikaelea kukiokoa. Na Kristo atakapokuja hapa duniani mara ya pili, hatoshughulika na watu waliozama katika dhambi. Kristo anakuja na kushughulika at least na watu wanaoelea. Si kwamba watu ambao wametolewa kabisa ulimwenguni, katika ulimwengu wapo katika ulimwengu wenye dhambi, lakini wanaelea, ndio watakaokuja kushughulika nao. Sasa ukiweka chumvi humu, ukiweka mchanga, unaweza ukawa ni mwanaTUCASA mahala fulani ukaweka, unakuta watu wamezama katika dhambi, lakini unaweka mchanga, hakuna effect yoyote inayotokea. Sasa tunaangalia unapoweka chumvi inaleta effect gani? Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho Kristo alichokihitaji kwa wanaTUCASA. Hiki ndicho Kristo alichokihitaji kwa Wakristo. Kristo alipotamka ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, alihitaji tunapokuwa duniani watu wakaelewe. Na hata yeye atakapokuja mara ya pili, Kristo anakuta hapa hakuna chochote, hatashughulika na kundi la watu wa namna hii. Lakini Kristo atakapokuja mara ya pili akakuta watu wako katika dunia yenye dhambi, lakini kwa sababu katika dunia yenye dhambi walikuwako Waadventista wa Sabato, Walikuwa wanatukasa, wakaleta effect fulani, kundi kubwa la watu ikaelea, na Kristo akija analiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Katika summit hii tutakaporudi katika vyuo vyetu na kuanzia hapa sasa tukawa chumvi. Daktari Luka aliweza kuandika masuala haya, lakini hakuweza kutoa demonstration. Ndipo TUCASA hilo wakaamua kutoa demonstration. Bwana Yesu asifiwe.